DM News tuko ndani ya mkoa wa Shinyanga katika halmashauri ya wilaya ya Msalala, lakini kubwa zaidi ni mkoa wa kimadini manispaa ya Kahama. Tumekuja kuonana na mwenyekiti wa Shilema. Kumbuke tu kwamba hawa ni viongozi wapya ambao wamechaguliwa hivi karibuni. Kwa hiyo huyu ni mwenyekiti mpya. Kwa hiyo tumekuja kuzungumza naye kuona mikakati yake, mipango yake, lakini pia mwelekeo wa chama ukoje. Lakini lingine vipi wao wana maoni gani juu ya mwenendo wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan?
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya uongozi wake mzuri. Mimi ni mwenyekiti wa wachimbaji wadogo wadogo wilaya ya Kimadini Kahama. Tunajua Kahama ni wilaya ambayo ina madini mengi sana na ina maeneo mengi sana ya kuchimba na kuna wachimbaji wengi sana. Kwa hiyo tukaona kwamba wachimbaji wa Kahama wameamka sana na wanataka maendeleo, na kweli wachimbaji wanachapa kazi, lakini tukaona kwamba sisi chama cha wachimbaji Shilema tukaona tujigawe makundi makundi, tukagawa makundi makundi ya matawi kwa ajili ya kusuluhisha migogoro sehemu mbalimbali inapotokea. Lakini lengo letu kubwa kabisa ni kuiendeleza hii sekta ya uchimbaji, kwa sababu tunataka tufike mbali sana. Tunashukuru kwa sababu rais wetu amefungua milango, kwa sababu wachimbaji wengi tumepata maeneo mengi ya kuchimba. Kwa hiyo kwanza hilo tunampongeza rais. Kwa hiyo kwa sababu tumepata nafasi hizo za kuchimba, tukaona kwamba ni vyema tujikite katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu. Tunajua kwamba wachimbaji wa Kahama wameamka sana, lakini sekta ya uchimbaji ni sekta ambayo iko juu sana Kahama. Sasa tukaona kwamba kwa sababu Kahama tumezungukwa na maeneo mengi sana ya uchimbaji, kwa hiyo tukaona kwamba tufanye kuhimiza wachimbaji wengi waingie katika maeneo ili tupate kuchimba, na lengo letu ni kuishauri serikali. Kuna maeneo mengi sana ambayo haya maeneo yamehoziwa na makampuni makubwa, lakini hawayafanyii kazi. Lakini mimi pamoja na uongozi wangu ambao nilionao, tuna mpango wa kuishauri serikali yale maeneo serikali iweze kutupa wachimbaji tuweze kuingia, kwa sababu kuna kero moja. Kadri hawa wachimbaji wadogo wadogo wanapopata nafasi ya kuchimba, wanapoingia katika maeneo hayafanyii kazi, wanagundua wanachimba. Wanapoanza tu kuchimba, anatokea mtu anaanza kuzuia, au labda mtu anafanya haraka haraka tu na kupata leseni, lakini hilo eneo lilikuwa wazi. Kwa hiyo tumejipanga kwamba kuishauri serikali kwamba maeneo ambayo hayafanyi kazi, wachimbaji wakigundua waache wafanyie kazi wenyewe. Tuna mpango chama chetu cha Shilema Shinyanga, hususan wilaya ya Kahama, kwamba tunataka kuomba maeneo ya kuchimba tupate maleseni kwa ajili ya kuendeleza hii sekta, kwa sababu hii sekta ni nzuri sana. Ni eneo ambalo kwamba tuseme kwamba Mwenyezi Mungu alitupendea watu wa Kahama tukawa na maeneo mengi sana, lakini tunatakiwa tuyafanyie kazi, lakini kufanyia kazi mpaka serikali tushike mkono. Lakini tunashukuru kwamba serikali iko vizuri. Tunashukuru Waziri wa Madini Anthony Mavunde, ni mtu sikivu, msikivu sana. Kila anaposikia kila sehemu anakimbia, na mara nyingi wameachia maeneo mengi sana, maeneo ambayo yalikuwa yamehoziwa na watu wote wamewanyang'anya, wameyarudisha serikalini. Kwa hiyo tunaomba tu serikali itakapoanza kuyagawa, na sisi chama cha wachimbaji wa madini Kahama tunataka kwamba na sisi tupate maleseni, kwa sababu mama amefanya upendeleo sana kwa wanawake wa Kahama, ameweka maleseni mengi sana. Hao wanawake wanazalisha na wako vizuri, lakini sasa tunataka na sisi chama cha wachimbaji cha hiki tupate maleseni. Tukiwa na maleseni kama vyama vingine kama Stamico, makampuni kama Stamico kama nini, wana maleseni na wanaendeleza. Na tukiangalia kwamba katika sekta hii ni sekta nyeti sana katika uchumi wa nchi, ni sekta ambayo inaingiza madini mengi, inaingiza hela nyingi sana kwa ajili ya wachimbaji. Kwa hiyo ili tuendelee, natakiwa kwamba sasa tuiombe, tuishauri serikali hata hasa sekta ya madini watupe yale maeneo ambayo hayafanyiwi kazi, tuyafanyie kazi, yakiwezekana watupe maleseni. Wakitupa maleseni tutaendelea vizuri sana. Vile vile napenda tu kusema kwamba rais wetu ni mtu mzuri sana. Katika miaka hii mitatu ambayo imefanya kazi, Tayari sekta ya madini imeshaonekana. Mama hachagui, habagui watu, anawapa watu wa kila aina, kila mtu akiomba anapewa. Kwa hiyo ni mtu mzuri sana, ni mtu msikivu. Kwa hiyo inatakiwa kwanza, jambo la kwanza tumuunge mkono rais wetu. Ni mtu mzuri sana. Yaani tuseme kwamba katika uongozi wote uliopita, japokuwa kila kiongozi alifanya vizuri, lakini huyu mama amefanya zaidi. Amefanya zaidi. Kwa sababu tunasikia kila sehemu watu wanafanya kazi, kila sehemu wanafanya kazi. Japokuwa kuna ubadhirifu mdogo mdogo tu ambao unafanywa labda na ofisi mbalimbali, lakini huyu mama yuko vizuri sana. Kwa hiyo tunatakiwa mama tumuunge mkono. Tumuunge mkono na uongozi wake wote. Tumuunge mkono, anafanya kazi vizuri. Na vile vile azidi tu kutusikia kilio chetu. Kilio chetu tupewe maeneo ya kuchimba na tupewe tupate maleseni. Yapo maeneo mengi ambayo ni piero za utafiti ziko tu wazi, lakini sasa hazifanyiwi kazi. Yale maeneo tunayataka tupewe tufanyie kazi. Na vile vile tunapopata asipatikane mtu kwamba baada ya siku mbili tu wachimbaji wanapata akapatikana mtu anapewa. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo linatuumiza sana. Lakini kwa sababu mama yetu ni msikivu na serikali yetu ni sikivu, waweze tu kusikia kwamba kilio chetu wachimbaji wadogo wadogo tupate maeneo ya kuchimba. Na kitu kingine ambacho nilikuwa naishauri serikali na mama yetu, sisi wachimbaji ni watu ambao tunajituma sana, tunachimba sana na tunaingizia serikali mapato makubwa. Japo kama ingewezekana hata tupatiwe uwakilishi wa bunge kwamba kila wilaya apatikane kwa ajili ya wachimbaji, kwa ajili tu ya kwenda kuongelea wachimbaji. Kwa sababu sasa hivi tunapokuwa tunawakilishi kama wabunge, sawa, mbunge anabeba mambo mengi, lakini kama tukipata kabisa mchimbaji wa kwenda tu kwa ajili ya masuala ya uchimbaji, hapo kwamba labda hii sekta inaweza ikafika juu sana. Unajua sisi ni matajiri sana, tumekalia utajiri, lakini utajiri huu hatujui kuutumia. Lakini kama tutakuwepo na watu wa kutuwakilisha kule na kutuwakilisha kule bungeni, labda hapo tunaweza tukafika mbali sana. Vile vile tumejipanga kushauri wachimbaji kwamba wasiweze kutorosha madini, wasitoroshe. Tumejipanga kwamba tuende tunashauri makundi makundi, makundi makundi, ili kusudi kwamba hii nchi ni nchi yetu na madini ni madini yetu na rasilimali hizi zinatakiwa tufaidishe nchi yetu. Kwa hiyo tutakapokuwa waaminifu, lakini tumejipanga, mimi na uongozi wangu, kwamba tumejipanga kushauri wachimbaji kwamba kusiwepo na utoroshaji wa madini, kusiwepo hata kidogo, kwamba tufanye tuingize mapato vizuri ya serikali na serikali ipate kufaidika pamoja na sisi, kwa sababu uchumi ni wetu. Kwa hiyo tumejipanga kwa hilo, lakini kwa sababu tunapoongea hivi ina maana kilio hiki kinafika hadi mbali. Kama ikiwezekana tupate hata wawakilishi wa wilaya kuingia bungeni kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo kwenda kuitetea hii sekta ya uchimbaji, kwa sababu kwenda kusemewa tu na mtu mwingine sawa, anaweza kasema, lakini tukiingia sisi wenyewe nafikiri kuna kero nyingi ambazo tunazo tukazifikisha kwa rais, rais atazisikia na maendeleo yataendelea vizuri sana. Swala zima la kiusalama, wakati wa huu mvua huwa tumeshaamrisha migodi yote ambayo iko sehemu mbaya kusimamisha kwa ajili ya mvua, kwamba wasiendelee na uchimbaji kwanza mpaka hali ya hewa iwe nzuri. Kwa hiyo kila mgodi tumepanga vizuri, wasimamizi wapo na tuna viongozi tumechagua ambao wanatembea kila mgodi kukagua migodi yote. Mgodi ambao uko vibaya watu wanasimama, hawezi kufanya kazi. Kauli yangu kwa sasa hivi tumeingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tarehe 27 watu tunapiga kura kwa ajili ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Nashauri wachimbaji wote, na tutapita katika makundi makundi katika mikutano, kuwashauri kwamba tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuchagua viongozi walio sahihi kwa ajili ya kuendeleza sekta yetu ya madini na kwa ajili ya kutuongoza. Kwa hiyo tutapita kila makundi makundi ya vijana kushauri tujitoke. Kwanza, kitu cha kwanza tujitokeze kwa wingi ili kwa ajili ya kuchagua viongozi wale wanaostahili kwa ajili ya kutuletea maendeleo.
Mimi naitwa Salim Mwenda, mwenyekiti wa tawi la wachimbaji kanda ya Bulyanhulu. Awali ya yote namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mama huyu katika sekta ya uchimbaji ameonyesha nia, dhamira ya kutusaidia sisi wachimbaji. Tukiangalia tangu ameingia madarakani, mama huyu kuna taswira imekuja kwamba, yani kioo kimekuja kwamba sasa tumeanza Uchimbaji wenye tija na kuonekana. Mama huyu tukiangalia watangulizi wake waliotangulia, watangulizi kufika tangu alipopokea kijiti, ukiangalia hata pato la taifa kupitia uchimbaji limekupanda sana, nadhani zaidi ya mara mbili au mara tatu. Sababu tukiangalia sasa hivi wachimbaji walio wengi wamekuwa walipaji kodi wazuri, si kama kipindi cha nyuma walipokuwa wanatorosha madini pamoja na kuficha, kwa sababu rais aliweka uwazi kwamba hatamuonea mtu kivyo vyote. Kama mazungumzo yapo basi watazungumza, lakini kubwa zaidi ni watu walipe kodi. Na akaenda mbali zaidi akasema kwenye maeneo mengi ya wachimbaji kwamba kama dhahabu itapatikana kwenye hifadhi, basi dhahabu ile ikachimbwe au madini yale ikachimbwe, kwa sababu hakuna tembo zinazokula madini wala simba zinazokula madini, bali madini yale yatachimbwa na binadamu na yatauzwa kwenye masoko ili kupata kodi ili nchi yetu isonge mbele. Anthony Peter Mavunde ni waziri ambaye amekuja kipekee sana. Yaani amekuja kwanza kirafiki, alafu pili amekuja kwa uwazi zaidi. Leo hii Anthony Mavunde amekuwa ni rafiki wa wachimbaji. Maana yake anatoa darasa, anatoa somo namna gani wachimbaji wanaweza wakanufaika na madini yaliyopo nchini. Madini ni maisha na nini? Na utajiri. Hii ndio kauli mbiu ya 2030. Kwa hiyo lazima tufanye hivyo. Sasa mimi niombe sana serikali, kwa sababu tuko na mwenyekiti mpya wa wilaya. Mimi najua ni mtu wa kazi, ni mtu shupavu sana. Sasa tukafanyeni kazi, na yenyewe tuangalie ni namna gani inaweza ikatupa maeneo. Hasa tumlilie waziri wa madini, kwa sababu huyu ndio kateuliwa kumsaidia rais. Aje atusaidie, kuna maeneo mengi sana. Na zinapotokea rashi, basi watupe sisi wale watu wa maeneo ya karibu ili tuweze kunufaika.
Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wadogo ndani ya wilaya ya Kahama, Shilema, akiwa sambamba na mwenyekiti wa tawi Mr. Mwenda. Tulikuwa na mazungumzo nao hapa na hasa kuangazia, nimekwambia kwamba hawa ni viongozi wapya ambao wamechaguliwa hivi karibuni. Kwa hiyo tulikuwa tunaona mipango yao, mikakati yao na mwelekeo wa chama chini ya uongozi wao ukoje. Hakuna shaka kwamba umeweza kuwasikia wewe mwenyewe, wameweza kuzungumza mambo mengi sana. Kazi yako ni moja tu, kufuatilia YouTube channel yetu ya DM News pamoja na mitandao yake ya kijamii kwa maana ya TikTok, Instagram pamoja na Twitter. Lakini pia usikose kufuatilia vyombo vingine vya habari kutoka kanda ya Ziwa. Nikwambie tu ulikuwa nami mtangazaji wako ni Afisa Masoko, lakini pia nyuma ya kamera nilikuwa na Prosper Rutayuga.